Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr.
Hajaongea. Jamaa malize basi.
Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Tanzania, Mheshimiwa Hailemariam Desalegn, Waziri Mkuu mstaafu wa Ethiopia na mwenyekiti wa bodi ya AGRA, Mheshimiwa Dr.
Sikilize Samia akiongea kitu cha maana nakata.
Agnes Kalibata, Rais wa AGRA, Waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa mabalozi na wakuu wa mashirika ya kimataifa mliopo, washirika wa maendeleo, wawakilishi wa sekta binafsi, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuhudhuria kwenye hafla hii ya uzinduzi wa Jukwaa la Mifumo ya Chakula Afrika kwa mwaka wa 2023, yani Africa Food Systems Forum 2023. Jukumu nililopewa leo ni kukukaribisha wewe uweze kuzungumza na hadhara hii, lakini kabla sijafanya hivyo, naomba uniruhusu niseme mambo mawili tu, kwa sababu waliozungumza kabla yangu wameshazungumza yote. La kwanza, Mheshimiwa Rais, ni shukrani. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa mafanikio ambayo nchi yetu inaendelea kuyapata chini ya uongozi wako. Ni dhahiri kuwa kutokana na kazi nzuri unayoifanya imewezesha Tanzania kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa mkutano huu. Mheshimiwa Rais, nchi yetu ina fursa kubwa ya uwekezaji katika sekta ya kilimo. Kwa hivyo ni matumaini yetu kuwa mkutano huu utatoa nafasi nzuri ya kuzifafanua kwa kina fursa hizi kwa dunia na kuvutia uwekezaji. Jambo la pili ni pongezi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa sababu kuwepo kwa mkutano huu katika nchi yetu kunadhihirisha utashi na dhamira ulionayo ya kumkomboa mwananchi wa Tanzania kwa kutengeneza ajira miongoni mwa vijana na wanawake katika sekta ya kilimo. Hatua hiyo ni namna bora ya kuzitumia rasilimali mbalimbali alizotujalia Mwenyezi Mungu, zikiwemo utajiri wa ardhi kubwa tuliyokuwa nayo yenye rutuba pamoja na mifugo mingi. Hatuna shaka kwamba mkutano huo utafungua fursa nyingi za uwekezaji katika sekta ya kilimo na hivyo kutoa ajira nyingi kwa wananchi wetu kupitia kilimo cha mkataba na fursa za masoko ya bidhaa watakazokuwa wanazalisha. Mheshimiwa Rais, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeeleza kwamba au imeahidi kutoa ajira milioni 3 kwa Tanzania bara na 300,000 kwa Zanzibar. Hakuna sekta itakayotuwezesha kufanya hayo zaidi ya hii sekta ya kilimo. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kukushukuru sana kwa wazo hili zuri la kuifungua nchi yetu katika eneo au sekta ya kilimo na kuvutia uwekezaji katika eneo hili.
Ya huyu Mwinyi ina dakika 4 tayari. Kwa hiyo inabidi nipandishe volume au sio?
Sisi kule Zanzibar